Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mohamed Mchengerwa amefanya ukaguzi wa ujenzi wa barabara ya kilomita 16.8 ya Banana Kitunda na Kivule, huku akiuagiza uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na wakala wa barabara za mijini na vijijini TARURA kuhakikisha wanafuatilia kwa ukaribu ujenzi huo ili uweze kukamilika kwa wakati kama ilivyopangwa. Tupate taarifa zaidi.
Mimi si mtu wa longolongo hata kidogo, na hapa sijakuja kisiasa. Nataka mnielewe wananchi wa Kivule. Nimekuja hapa kusimamia kuhakikisha kwamba barabara hii inajengwa kiwango cha lami, hakuna maneno mengine.
Mchengerwa ametoa maagizo hayo wakati alipotembelea mradi huo ambao uko chini ya mradi wa Benki ya Dunia DMDP namba 2 endelea, ambapo mpaka sasa umefikia asilimia 10 kutokana na kuchelewa kuanza kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo ya mvua.
Kutakuwa na nyongeza ya siku hata moja ukamilishaji wa mradi huu. Mkandarasi akizembea, tutachukua hatua kwa namna ya taratibu za kimkataba zinavyotaka. Na kwa wasaidizi wangu, mmenisikia mkuu wa wilaya, mradi huu ukichelewa, maanake na ninyi mtalazimika kuwajibika. Kila mmoja ni lazima ajipange kusimamia miradi hii ambayo Rais Samia ameileta kwa wananchi wake, kwa sababu rais huyu anawapenda wananchi wake.
Na shukrani za leo uzipeleke za maneno, lakini naomba mpe ahadi Mheshimiwa Rais, mwambie aje hamna mja kunena muungwana vitendo. Oktoba akipata matokeo ya uchaguzi aangalie kwenye jedwali, atafute kata ya Kivule, aone kura za watu wa Kivule kama shukrani ya kitendo hiki alichowafanyia.
Mkuu wa wilaya Ilala Edward Mpogolo amesema kwa kipindi kirefu kumekuwa na malalamiko kutoka kwa wananchi kutokana na hali mbaya ya barabara hiyo, lakini Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amesikiliza kilio cha wananchi hao.
Tupelekee shukrani kwa rais wetu, ametupa fedha nyingi. Taarifa zetu zitasema fedha nyingi katika ujenzi wa barabara hii. Barabara hii ilikuwa nina changamoto kubwa sana, leo hii ni neema, na sisi Wanailala kwa kupitia mbunge wetu tuko tayari kutembea na wewe hizi kilomita zote 11 hata kwa mguu, kwa sababu fedha umezileta Mheshimiwa Waziri hapa. Pigeni makofi sana mheshimiwa.
Mpaka sasa amekwisha kufanya kazi kwa asilimia 10 na muda wa utekelezaji ulipaswa kufika saizi alipaswa kuwa asilimia 32. Nini kimetokea? Kulitokea changamoto chache za mvua kati ya mwezi wa pili mpaka mwezi wa sita. Hapa kulikuwa kuna mvua ambazo zimenyesha nje ya msimu, lakini pia tulikuwa na changamoto ya uondoaji wa miundombinu. Tumekutana pia na changamoto nyingine mitaa ya hapo Banana Kitunda kuja hapa mwishoni kuna eneo la fidia. Fidia kutoka kwa wananchi wamekuwa wakilalamikia hiyo fidia. Kwa hiyo hapo kidogo bado tunaendelea kufanya mawasiliano na wenzetu wanaotakiwa kulipa hiyo fidia watu wa viwanja vya ndege.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.